Tuko hapa siku ya leo kuungana pamoja nanyi kuomboleza na kutoa rambirambi zetu kwa jamii ya marehemu mama ambaye ametuacha. Lakini vile moderator ametuambia, tuko hapa pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo miaka zaidi ya 100 ambaye amepatia mama kuwa pamoja na familia yake na sisi wote. Si wengi ambao watakuwa na bahati ya kuishi miaka kama hiyo. Si wengi ambao watakuwa na bahati ya kuona watoto, watoto wa watoto wao, watoto wa watoto wa watoto wao, na watoto wa watoto wa watoto wa watoto wao. Ti kindu raithi rekai ndimwire. Na lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa haya. Lakini tunashukuru pia kwa sababu tumejionea ya kwamba mama hata kama ametuacha, ametuachia watoto na familia ambazo amezitunza na amezilea kwa njia ya heshima, kwa njia ya utendakazi, kwa njia ya kupenda Mwenyezi Mungu, kwa njia ya kupenda nchi yao na kwa njia ya kupenda familia yao, vile tumewaona hapa siku ya leo. Mimi nimekuwa na nafasi ya kufanya kazi na Mheshimiwa Mbugua kwa muda mrefu. Na miaka hiyo yote, hata wakati alikuwa askari na uniform, hakuna wakati amekuwa mtu wa sauti, hakuna wakati hajakuwa mpole, na hata kama alikuwa na bunduki, kazi ya kwanza ilikuwa kutumia mdomo kulete amani, sio bunduki. Namjua wakati kulikuwa shida kubwa sana Kenya hii baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Na nimepata pia nafasi ya kufanya kazi naye kama governor wakati alikuwa governor wa Nakuru, na pia nafasi ya kufanya kazi pamoja kwa ofisi moja. Na kwa ukweli tunaweza kusema ya kwamba mama amelea watoto ambao wastahili heshima. Yangu ni kuwauliza sisi zote tujaribu kuiga mfano wa mama wetu. Sisi zote tujue ya kwamba tuko safarini na tutamfuata. Na kitu ya kujiuliza ni ya kwamba wakati wetu pia ukifika, tutakuwa hapa tukisherehekea na tukishukuru Mungu kwa maisha yako, ama tutakuwa hapa vile kijana mwingine ametuambia, tukiuliza hii ceremony itaisha saa ngapi, mtu huyo tumzike na ndio tusijue, hata hatutaki kusikia mambo yake tena. These are the questions we must ask ourselves. Na mambo haya yote yatokana na vile tunaishi ule muda Mwenyezi Mungu ametupatia katika dunia hii. Siasa zinakuja zitaisha. Haswa vile tumeambiwa hapa na viongozi wa kanisa. Tuzifanye na amani. Tusifanye na heshima.
Tusifanye kwa njia ambaye inatuelekeza katika barabara ya kuhakikisha ya kwamba baada ya uchaguzi bado tutakuwa na nchi. Tumeona ile shida ambayo imetokea wakati viongozi wa kisiasa wametupa maneno ambayo baadaye yameishia na damu na vifo. Hatutaki kurudi hiyo barabara. Tufanye siasa. Demokrasia ni haki ya kila mtu, lakini hiyo haki haifiki kiwango cha kupiga, cha kuua, cha kutukana mwenzako. Uza sera zako. Wananchi wanafikira, wana akili ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia na watapiga kura kulingana na maoni yao. Bwana Mbugua na familia yako, mimi nawapatia pole zangu, nawapatia pole za wafanyikazi wenzako ambao tuwafanya pamoja kule Ikulu. Napatia pole zangu kutoka kwa mamangu, kutoka kwa familia yetu ambao mnajuana sana, na tunasema Mungu amweke mama yetu pahali pema peponi mpaka tutaonana tena, na Mungu awafariji familia nzima, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile miaka ameweza kuwapatia kuwa pamoja na mama ambaye tunaenda leo kupumzisha. Asante sana na Mungu awabariki nyote. Asante.
My mother was born alone. She did not have a sister. She did not have a brother. But you can see brothers and sisters have come in many, in many ways to her. My mother was particularly proud of two things in her life. One was her contribution in the freedom struggle, struggle for the independence of this country. Of course, she was young in those days. She was in her late 20s up to her early 30s. In fact, it's through my maternal grandmother that we and our family got a sort of a political taste. She was a very strong lady, our maternal grandmother. And in the early Independence Day, one, she made us sure that we have participated Jamhuri Day and all the other Independence Day. But more importantly, in those days, Kenyans used to, a lot of unity, and they used to go to Gatundu to visit our first president a lot. She would always make sure she packed us in a bus. Literally every weekend we were in Gatundu. The traditional Kikuyu musical instrument called Kigamba. She made sure that we know how to play it. I was tiny, and here that thing is very big. And you have to do your leg like this for it to make noise. She ensured we learned of it, and we would go and dance with it. That is how maybe we did not know that she is building patriotism in us. And that patriotism, Your Excellency, is still in our blood. My mother carried, she inherited quite a bit of that. The thing I was starting to say she was proud of is to remind me how in the struggle for independence, she used as a scout, because now at her age, 29, she could only be a scout, logistical people, those who take food to the freedom fighters. Her role was to carry bullets and grenades. The other thing, she was very proud of the role she played. She was also very proud at the local level, family level, because you have noticed that she stayed with her husband for about 29 years. She stayed with her husband about 25 years. It was reasonable, but she has stayed without a husband for about 50 years, which means literally she is the one who has brought us up. So most of the time now, she took charge of bringing us up.
Your Excellency, accept mine and my family's thank you to you. Even before I came into reality of what happened to Mom, His Excellency was the first to condole with our family. Thank you, Your Excellency. And not only that, you gave us all the support. We missed nothing. The staff, led by the head of public service, have come to see us, and you did us great. We will never have enough word to say thank you to you. Even your presence here, Your Excellency, is not something small. You have made my family proud. You have made the inhabitants of Karinde proud. You have made the inhabitants of Thogoto, Gikambura, because we are part of Gikambura and Thogoto, Thigio, you have made them proud.
Sisi wajukuu wako, maito ito shosho Loise Njeri Mbugua, maito mwega mama, mbele ya umati twasema shosho, safiri salama. Ulikuza umoja wetu na ushirikiano wa familia yetu, shosho, safiri salama.